Wa Moi Kasarani, huku Kenya ikiendelea na maandalizi ya dimba la kombe la bara Afrika la mwaka 2024. Akizungumza wakati wa hafla ya kuanzisha rasmi ukarabati wa uga huo, waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba amesema kuwa kuna mengi ambayo yatabadilishwa ikiwemo paa, uwanja wa kuchezea wa eneo la mazoezi. Ukarabati wa uga huo utachukua muda wa miezi 12 chini ya bajeti ambayo imedhibitiwa.
They will be overhauling the canopy or the roof. So this stadium is going to have a new canopy extending to 32 meter in terms of its total width of the canopy. We are introducing 2,000 lux capacity lighting. We are all aware that Kasarani has not been able to host events at night because of limitation with lighting. The whole lighting system is being overhauled with the introduction of 2,000 lux lighting capacity.
We will be supervising this project. I want to commit to the country that this work will be done within 1 year. It will be done within 1 year, and it will also be done within budget. And it will also be done within the highest standards ever. I'm committing that on behalf of the Ministry of Defense and KDF. Now, this becomes a construction site. We are going to seal off the place so that the contractor starts work.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba waendeshaji baiskeli nchini